Alright, so guys, this is Dizo, Dizombi mnyama mkali fundi, and today we are going to look how can you be the successful trader by using CRT model of trading, which exactly it is a candle range theory. Do you understand? So we will be focusing on a CRT and I will teach you actually nitawafundisha mbinu moja ambayo itakufanya wewe uione ni rahisi kwa sababu imekuwa ikivuruga watu wengi sana. Sasa kabla hatujaianza, lazima ujue tuna focus na kitu gani. Tuna focus na CRT. Sasa C manake ni candle, sawa? R ni range, then T is for theory. So before digging deeper of a CRT theory, we should know what is candle and what is the range and what exactly nini hasa kinafanya mpaka iitwe candle range theory. Umeona sasa? Sorry. Sasa CRT ni candle range theory, lakini kabla hauja dig deeper kujua maana ya candle range theory au kuitumia, lazima ujue vitu fulani fulani hivi. Sasa candle means candlestick. Sasa lazima ujue candlestick. Sasa hapa ndipo tunaenda katika candlestick anatomy, ambayo hii hatuongelei liquidity area, hii tunaongelea morphology of the candlestick kama vile ninavyofundishaga kwenye phase 2 ya Giants Logical Trading. Umeona candle morphology of the candlestick. In a simple language, these are things that made up a candlestick: the structural things that made up a candlestick. How should you know that this one is bullish candlestick or this one is a bearish candlestick? So let us say this one is our what? Let's say this one is our bullish candlestick. All right, think that you have to understand, if this one is a bullish candlestick, you have to know the morphology of the bullish candlestick. Cha kwanza lazima ujue kwamba hii bullish candlestick, kwa nini iliitwa bullish candlestick? Iliitwa bullish candlestick kwa sababu ilifananishwa na bulls, madume ya ng'ombe yale, jinsi yanavyochota watu kutoka chini kwenda juu, si unaelewa? Kwa hiyo hii hapa, hii ni opening price of the bullish candlestick and this one is the closing price of the bullish candlestick. Hii hapa ni wick, alafu hii huku chini ni hii huku juu ni FMD, furthermost deviation. There's something that you have to understand is that this is the whole morphology of the candlestick. So something that represent a candlestick is opening and closing price. Hiyo ndio ina identify kwamba hii ni candle ya aina gani. Kwa hiyo opening price ikiwa chini, closing price ikiwa juu, regardless any color of the candlestick unayoijua wewe. So unaona kwa mfano mimi nimeweka hapa nyeusi na purple. Unaona maana yake ni nini? Sijalishi rangi yoyote ya candlestick iliyopo, ninachokiangalia mimi ni nini? Ninachokiangalia mimi ni where exactly the candlestick ilikuwa opened na where exactly hiyo candlestick imefanyaje, ime close. Umeona? Let us proceed. Sasa hapa tumeona this is a bullish candlestick and we see that this one is our opening price of this candlestick and this one is our closing price and this one is a FMD, furthermost deviation, au unaweza ukaita thrust na vitu kama hivyo. This one is the wick. Umeona? Kwa hiyo ikiwa ni bearish, maana yake bearish huku ndio opening price, huku chini ni closing price, furthermost deviation inakuwa huku na hivyo hivyo inavyoenda. Umeona? So there's something that you have to understand is that when we are talking about a candlestick, we're talking about the morphology of it. We are talking about how or those things that are representing this candlestick. That is the most important thing that you have to understand as a trader who wants to master the CRT mode of trading.
So after going inside and digging deeper about the candlestick, na sasa tumeshajua morphology ya candlestick. Sawa, tumeshajua morphology ya candlestick, tumejua kwamba haijalishi rangi gani umeiweka candlestick yako, kitu ambacho wewe inapaswa uweze kukijua ni kitu ambacho kinaitwa morphology ya candlestick yako. Morphology, waliosoma biology wanajua when I talk about morphology, this is the physical appearance of something. You understand? The physical appearance of something. I think kwa wale waliosoma biology kuna kitu kinaitwa genotype and phenotype. I think this is a phenotypically structural looks of a candlestick, things that you can observe with your eyes. You understand? We are so deep, man. You know, we tumesoma, so usione watu wapuuzi. Umeona? Sasa leo mimi naenda kukupa mbinu moja tu, sitoi zote. Na natoa moja tu ambayo ukiifuatilia basi wewe utaenda. Lakini something that I have to tell you is that the candle range theory is just a strategy. Sawa sawa, candle range theory ni strategy. Sasa kabla haujajua strategy, strategy ni kama ni mbinu ya kuovercome the game. Before you find the strategy, you have to first of all learn about the game. Kwa hiyo lazima ujue game kwanza. Game ni market. Lazima ujue market in and out, how to analyze it, see where exactly overcoming, see where exactly the price will go na vitu kama hivyo, kujua price itaenda wapi na nini na nini na vitu kama hivyo. You understand? Yep. So when we back here, after knowing about the candle, sasa turudi kwenye ile R range, kwa sababu niliwaambia it's the CRT. So candle tumemalizana nayo, tumeona the candle range theory. Lakini vile vile kitu ambacho sijawaambia ni kwamba hizi opening and closing price of the candlesticks ina act kama support and resistance. Sometimes you know this ina act kama support, they are very important. Kama unataka kujua deeply about the anatomy of the candlestick, njoo nikupe videos za phase 1 and phase 2 GLT ukasome, kwa sababu sasa hivi sifundishi, niko na video tools. Kwa hiyo unaweza ukanicheki nikakupatia video ukajisomea wewe kama unataka kuendelea ku increase your knowledge about forex. Unajua tena Jan's Logical Trading is all about the knowledge. It's all about the knowledge. Knowledge is our priority because we know that ukiwa na knowledge unaenda mbali, unaenda mbali. Kwa hiyo tumefocus sana kwenye kujua. Sasa mimi nilivyoona watu wana hype sana hii candle range theory, nimeamua kwenda chimbo na nimechimba nikasema alright, kwa sababu ni kitu ambacho kipo popular, ni strategy ambayo iko popular kama nilivyofundisha ICT. Sasa kwa nini nisifundishe candle range theory? Nikawapa mbinu na madini mbalimbali according to my research. Sasa sifundishi ile uliona huko mtaani, na kufundisha according to my research and experience what you should do and what hautakiwi kufanya, kwa sababu najua umeisoma na bado unapata loss. Sasa nataka sasa ukafanye hichi ninachokwambia, halafu utarudi kwangu utaniambia kwamba ni nini hasa kimetokea. Sawa sawa. Sasa tukitoka hapo tunarudi kwenye kitu kinachoitwa range, kwa sababu tumeshaona CRT, tunarudi kwenye range. Range sio hiyo range unaojua Discovery, hapana. Range ni range ya candlestick. Sasa 2000, nawarudisha nyuma kidogo, 2019 I was one among the newbies I think, kwa sababu mimi nimeanza forex I think 2017 mwishoni, 18, 19 bado nilikuwa najifunza. I think kwenye 18 mwishoni hivi nili pass across something called the candle, nili pass across something called the range theory, ambayo sisi tulichokuwa tunakifanya tulikuwa tunaangalia daily candlestick. Kwa mfano hii hapa tulikuwa tunaangalia the daily candlestick, labda tuseme ni hii hapa, price inapoichapa, unaona price inapochapa candle ya jana yake, Hii ni daily time frame tunaangalia. Price inapochapa, yani candle inapofunguka inachapa price ya jana yake. Sasa hapa kwenye tuna deal na ile furthermost deviation niliyowafundisha. Si nimewafundisha kwamba kwenye candlestick, kwa mfano hii hapa ni opening price. Wewe ukifika anza ku mark opening price, closing price kama hivi, kama hivi, kama hivi, mpaka wick. Umeona kwa mfano hapa mpaka wick. Sasa sisi tunaangalia kwenye bullish, tunaangalia kwenye bullish candlestick tuna focus na furthermost deviation. Umeona ile furthermost deviation. Furthermost deviation iko upande wa closing point ya candlestick. Sasa hapa nakufundisha range jinsi tulivyokuwa tunai. Sasa we want to combine the candle and the range for us to get a theory of trading. Sasa theory nitakupa, nakupa sasa hivi range. Candlestick tumeshaiona. Candlestick tumeiona ni candle ni nini na nini na kwa made up of nini. Sasa hapa tumekuja kwenye range. So the range maana yake ni kwamba price ina manipulate the previous furthermost deviation and closing inside the body of that candlestick, of the previous candlestick. Kwa mfano unaona hapa price inapo trade na kuichapa ile high, umeona, na kufunga hii inafunga ndani, yani imekuja ikafunga ndani ya hii candlestick. Umesikia? Maana yake tayari lazima ifike hapa, lazima hiyo candle ije ifike hapa, lazima ifike, yani hiyo ni must. Sasa hii ni range theory ambayo tulikuwa tunajifunza mwaka 2018 mwishoni, na nimeitumia sana kwenye kutrade. Sasa combination of the candlestick and the range theory and the range theory ndo inatakiwa uiapply ili uweze kufanikiwa kwenye CRT model of trading. Unajua watu wanapenda sana vitu virahisi. Unajua hii CRT ni rahisi, ni rahisi kwa sababu ni step by step doing. Na hii hapa ndio maana pesa zinapotea. Sasa let's go to the theory. I wanna give you the theory. Nataka nikupe theory. The theory ambayo tutatumia hapa, tutatumia the Friday Monday theory. The Friday Monday theory. Maana yake sisi tutakuwa tumefocus na candle ya Ijumaa. Kwa hiyo kwa mfano hapa, this one is our bearish candlestick ya Ijumaa. Tunakuja tuna mark furthermost deviation pamoja na nini? Na wick. Kwa hiyo FMD wick ni take profit. FMD ndio wanaita CRT low na CRT high. Umeona? Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue, yani sio tu kwa mfano hapo unaona ile CRT nyingine walikuwa wanakuambia hata price ikifunguka ikimanipulate huku eti itashuka. Hapana. Angalia FMD. FMD ndio unaenda kuidentify ile nani, hiyo tutasop, hiyo manipulation. Manipulation sio itokee kwenye wick. Ndio maana tulianza kwa candle. Ujue candle ni nini. Nimekufundisha candle ina opening, closing pamoja na FMD na wick. Kwa hiyo FMD ndio inapaswa imanipulatiwe. Nadhani sasa hivi sasa utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hapa market ikifunguka, labda imefunguka hapa, ikafunguka ikaenda ikamanipulate wick, kaka unapotea. Inatakiwa ianze kwanza kumanipulate the FMD, halafu ifunge ndani ya hii nani, ndio tutajua kwamba itafika hapo kama hapa ilipofanya. Tumeona price ilifunguka imeenda. Sasa the theory we are going to use here, we are going to use the Friday Monday theory. Hii mzee, hii ndio yenyewe sasa. Yaani utake usitake, hii ndio yenyewe sasa. Hii ndio CRT. Hizo zingine wanawapa tu, unaona ni rahisi, lakini ukienda kuapply ni kipigo. Umeona? We fuata step by step what exactly I mean. Na actually, na kama unataka kujifunza zaidi kuhusu na CRT, naifundisha kwenye live trading, wewe njoo To trade live. Ku trade live na mimi mpaka Novemba ni shilingi 100,000. Njoo lipia to trade live, nitakufundisha CRT mwanzo mwisho. Ni mimi naijua, nimeshaisoma, naijua. Kwa hiyo mimi nitakupigisha. Kwa hiyo let me give you an example. GBP JPY. I give you the example of what exactly happened. Umeona kwa mfano this one. Hii ilikuwa ni Ijumaa, hii ni candle ya Ijumaa, Friday. Umeona? Kwa hiyo ilipofunga tu ilifunga bearish, kwa hiyo sisi tuna mark hiyo ni wick, and we marking the FMD, furthermost deviation. Kwa hiyo Monday tunataka tuone FMD imechapwa, alafu price imefunga ndani ya FMD ya nini? Ya FMD ya nini? FMD ya Friday. Do you understand? Nenda ka backtest utaona tutajiri. Kwa hiyo ikishatokea vitu kama hii lazima tutaenda pale. And actually this is one among the trade I took last week. I can show you. Is this one, you see? Let me show you. You see? You see, I bought it on this point all the way up. I just used a Monday. I just use a Monday, Friday Monday theory of the CRT model of trading. Kwa hiyo vitu vingi mnavyofundishwa mtandaoni vinafanya kazi, lakini sio katika ile hali ambayo unakuta mtu ameifanyia research. Sisi, mimi nimefanya research na nimeona na najua kwa sababu gani mimi natumia Friday and Monday theory. Kama unataka kujua zaidi we utanicheki, lakini hapa ngamua kwanza the theory, kafanyie utafiti na wewe uone kama inaweza ikakufaa. Sio vitu vya kuficha, vitu vimejaa mtandaoni hivi, sio vitu vya kuficha. Unajua kuna ile kitu, unajua wengi wetu tunaofanya vizuri kwenye market, it's not about knowledge, it's about wisdom. You understand? And the wisdom is the wisdom ni kile kitu ambacho unakuta, wisdom ni ile kitu ambacho mimi nakijua na naweza kukifanya, lakini siwezi kabisa kufanyeje, kukielezea. That is the wisdom. Kwa unakuta kuna vitu vingi tunavijua katika market, lakini kumuelezea mtu inakuwa ni shida, ila kukifanya naweza nikakifanya. Umeona? Kukifanya naweza nikakifanya. Kwa hiyo hakikisha una identify candle yako ya Ijumaa ili Monday inapofunguka hakikisha wick inapigwa, halafu candle inafunga ndani. Hata ikifunga bearish au bullish, hakikisha tu closing. So unajua opening, closing inafunga. So unajua kwa mfano hii ime opening hapa, ime close hapa, haija close chini ya wick. Tayari hiyo wick inakuwa ni bullish. Bearish is vice versa. Hakikisha una mark candle ya Ijumaa. Nilikuwa na, let me see, Euro GBP. Let me find a Friday candlestick. Where is Friday? Wednesday. You see, this one was Tuesday, Tuesday, Wednesday, Thursday. This is Friday, right? Where is it? Friday. Okay, you see, for example, this one. You see this one. Umeona? This one was the Friday candle. You see, Friday, August 25, and price iliichapa kidogo sana. Unasikia? Hizi types zake pia zipo. Hizi pia uje nikufundishe in deeply kabisa. Ziko types zake. Umeona? Kidogo sana. Unajua kuna vitu kama tunapiga kama kelele. Unasikia kuna vitu kama 3 candle CRT, kuna inside bar CRT, unaelewa? Kuna vitu kama hivyo, kuna TBS, kuna TWS, Tuta Week Soaps. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda usiwezi nikakufundisha kwenye tutorial moja, lakini mimi nakufundisha the hack. Umeona? Kwa mfano unaona hii price ilichapa kidogo. Hii ni Ijumaa. Kwa hiyo una mark Furthermost deviation ndio uijue. Furthermost deviation ya bullish candlestick inajulikana ni hii hapa. Price ilichapa, ilivyochapa candle ikafunguka. Wewe nenda kwenye 1 hour. Nenda kwenye 1 hour, hakikisha unapata structural change ambayo itakupa unyama wote unaotaka wewe. Umeona? Unyama wote unaotaka wewe. Kwa mfano hapa, unaona? Kwa mfano hapa kwenye 1 hour sijaiona, let me go to 30 minutes. Kwa mfano hapa, you see price baada ya kuichapa hiyo, price baada ya kuichapa hii imeshuka, so we see like the breakout is on this point here. Umeona breakout iko hapa. Umeona? Kwa hiyo wale wa ku trade FVG wata trade FVG ambao ni hili ligap lote hapa, hili hapa. Umeona? Kwa hiyo hii entry bado haijapatikana. Kwa hiyo ikipatikana hapa, kama price itakuja hapa, watu watachukua entry na watasell moja kwa moja kwenda kuipiga ile CRT, hiyo CRT low hii hapa. Umeona? Sasa kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike. Entry inatakiwa ichukuliwe ndani ya wiki hiyo hiyo, kwa sababu kitu ambacho unatakiwa uelewe, sawa, CRT Friday Monday ikitokea, maana yake wiki nzima huo mzigo ni nini? Ni bearish. Kama imetokea ime manipulate FMD ya bullish wiki, yani ukishapata entry yake wiki nzima, wiki nzima, yani ukipata hiyo entry relax, weka stop loss, relax, wiki nzima itasell. Ukipata ya kubuy ni wiki nzima, yani ukipata ya Monday, kwa sababu entry tunachukulia Tuesday, ukipata Tuesday, yani hiyo tunaongelea the 3, tunaongelea type gani ya CRT? Tunaongelea 3 inaitwa the 3 candle CRT. Umeona? Hiyo entry tunaichukua, hiyo tunaichukua juma ngapi? Tunaichukua Jumanne. Tunaenda mazima. Sasa hivi ni vitu vya kukariri, lakini hii ni strategy. Ndio maana nikakwambia kabla hauja apply lazima ujue market, umeshafanya analysis zako, umepata overall direction, umejua nini, ndio unakuja sasa ku apply sasa mbinu jinsi ya kusell, jinsi yani hii tunajifunza jinsi ya kupata entry. Sawa, tunajifunza jinsi ya kupata nini? Jinsi ya kupata entry. Tunajifunza jinsi ya kupata entry. Umeona? Tunajifunza jinsi ya kupata entry. Sawa. Tunajifunza jinsi ya kupata entry. Kwa hiyo hakikisha hii nimekupa, hii ni mbinu ya kwanza. Kuna siku nyingine, hiyo ndio sitaki kuitaja. It is very successful. Nenda sasa kafanya research yako na kupo, usipende kutafuniwa kila kitu. Wewe ni mtoto wa kiume. Angalia. Usije ukabakwa. Nenda kafanya researches zako. Nenda kafanya research zako, angalia FMD. Yani cha msingi focus na furthermost deviation ndio inayofanyiwa manipulation. Furthermost deviation ndio inafanyiwa manipulation. Hivyo vitu huwezi kupata. Hivi vitu ninavyokufundisha huwezi kupata kwenye mtandao. Huwezi kupata kwenye mtandao. Huwezi. Huwezi, upati FMD upati. Utakachokipata tutaona vile vile vya kila siku na utavifanya na utafeli. Lakini lazima kuna hack, kuna kitu kimejificha ndani yake. Kilichojificha ndani yake ndio hichi ninachokupa kwamba kuna siku maalum ya kuiangalia the daily range, the daily range. Lakini mimi hapa nimecombine the candle range ile tulikuwa tunafanyaga 2018, lakini nimekupa theory yake. Theory yake ni kuitumia. Nimekupa theory yake ni kuitumia siku ya Jumatatu kuangalia manipulation of the FMD furthermost deviation, alafu Jumanne au hiyo hiyo Jumatatu kama mfumo itatengenezwa, ondoka, chukua entry, ondoka. Au Jumanne. Na tukishapata hiyo entry mzee, old week nzima ndo hichi nilichokifanya kwenye GBP JPY.
Umeona GBP JPY, as long as Ijumaa price ilifunga ni in bearish. Mimi nilivyopata price katika Jumatatu ikachapa ikafunga juu, maana yake candle ya Jumanne ni hii hapa. Nimeenda tu kwenye 1 hour, hii candle ya Jumanne tayari ilishatoa maunyama mengi, nikachukua entry na nikafanyaje, nikaondoka. Kwa ukiangalia hapa entry yangu mimi haikujificha hata kidogo, ilikuwa katika hii level hapa. Umeona price yangu imekuja imechukua entry, so mimi nimelong hii hapa. Mpaka sasa hivi nimehold, mpaka sasa hivi nimehold, mpaka sasa hivi nimehold. Na stop loss unaweka chini chini huku huku kwenye manipulation, kwenye ile candle ya Jumatatu iliyofanya manipulation, ile iliyofanya manipulation ya FMD. Ngoja nikuonyeshe, mpaka sasa hivi nimehold. Ngoja nikuonyeshe. Na uzuri nilishafundisha washikaji zangu wa live trading. Kwa kama unataka kujiunga na live trading, hakikisha unanicheck. Hakikisha unanicheck. Hakikisha unanicheck. Let me show you. Mpaka sasa hivi mimi nimehold. Oberana na yudi kuria. Let me show you. Nitatuma hapa kwenye, nitatuma hapa kwenye nitatuma hapa. Hii hapa nimetuma sasa hivi. Angalia muda sasa hivi saa 7 dakika 46. Okay, hii hapa. Sio hii. Hii hapa sasa hivi. Umeona bado nimeihold hii hapa. Obera mana yudi kure. Bado nimeihold. Najua itapiga TP ambayo ni CRT high, hiyo tunaita wick. Si tunaita wick, si hatuiti CRT high. Tunaita wick. So this is the hack that I've already give you. You can go now and watch it, guys. Kama unataka kujifunza na mimi, this is my number. You can check me 0688 81 48 12. Hiyo iko WhatsApp, iko kila mahali, unaweza ukanicheck. For those who are in Kenya, hapa weka 2 plus 255. Let me write it very well. Let me write it very well. Where is plus? Where is plus? Plus 2 5 5 9 6 8 81 48 12. Ni cheki WhatsApp, ni cheki popote pale, nipigie simu kama unataka kujiunga na live trading, kama unataka kujifunza. If you want to learn actually about the CRT mode of trading, just thank you so much and see you next time.